Diploma. Hayo ni majina yangu. Tumewapoteza wapendwa wetu hawa mnaowaona hapa.
Katika uchi nilikuwa naweka nawe roho yangu kulindwa nawe Baba uliyenifundisha kuita jina lako. Naona tumaini nategemea, naona tumaini nategemea, naona tumaini nategemea, ninavyoomba kweli, najua wasikia yaliyo mema kwangu, najua wayafanya katika shida kali, waweza kunilinda, wanichukua mimi na masumbuko, wanichukua mimi na masumbuko, wanichukua mimi na masumbuko, wanichukua mimi Baba na masumbuko na katika uchungu nilikuwa mimi naweka roho yangu kulindwa nawe Baba uliyenifundisha kuita jina lako, nateona tumaini na tegemeo, naona tumaini na tegemeo, naona tumaini na tegemeo kwa naona tumaini na tegemeo, ninavyoomba kweli, najua wasikia yaliyo mema kwangu, najua wayafanya katika shida kali, waweza kunilinda, wanichukua mimi na
So, simu yangu kama simu hapo. Asante.
Please stand in a row.
Naidi waambie mtafute Bible.
Okay, kadogo. Ndio napeleka
Ndio na wimbo.
Mwenye haki nilikombolewa, Mwokozi alipofika. Dhambi zangu na zako alizichukua kwa damu.
Utasogea pale kwenye pako wanadumbukiza pale.
Okay? Don't scare, bro. You're a man.
My nose is really.
Huh?
My nose is really.
I know it's cold.
Alidharauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu. Alidharauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu. Yesu mwenye upole na mwenye upendo ananitakasa.
Kuna kitu mtazamaji wa Manye Media nataka ni kufahamishe, ni kwamba hawa waliotangulia mbele za haki ni wapendwa ambao walikuwa ni mke na mume pamoja na watoto wanne, na walikuwa wanatokea katika mji fulani wakihamia mji mwingine fulani. Wakiwa barabarani wakapata kupatwa na ajali ya gari lao kugongana na roli lilibebalo mizigo katika highway hii za miji hii mikubwa ya Kimarekani. Baada ya kupatwa na hiyo ajali, kiukweli hawa wapendwa wote sita walifariki papo hapo dunia katika tukio hilo la ajali ambalo lilitokea siku hiyo na tarehe hiyo. Lakini kwa uwezo wa Mungu, sisi tuliobaki hai ndo tunakuletea hizi taarifa, ili wewe ambaye labda ulikuwa hujajua kwamba wapendwa wetu hawa waliotutangulia mbele za haki walikutwa na nini na nini kiliwakuta mpaka leo tunawapeleka katika nyumba zao za kudumu, yani makaburini huko, na ndivyo ilivyo. Sasa kuna maswali mengi ambayo tukiwa hapa msibani watu walijiuliza, watu sita wamefariki, imekuwaje majeneza yawe matatu? Ni kweli, kumbuka kwamba hawa waliofariki ni ndugu na walikuwa ni familia ya mke na mume na baadaye ya watoto. Kwa hiyo kilichofanyika hapa katika hizo jeneza tatu tunazoziona hapo mbele yako ni kwamba jeneza la kwanza alizikwa mke pamoja na mume wake, yani waliwekwa humo ndani ya jeneza moja. Alafu wale watoto wanne ambao walikuwa ni ndugu wote kwa pamoja waliwekwa kwenye wale wawili kwenye jeneza moja. Kwa hiyo unaweza ukajiuliza kwa nini watu sita majeneza yako matatu. Kwa hiyo ina maana tafsiri yake na majibu yake ni kwamba watu hawa wote sita wako kwenye hayo majeneza matatu. Ina maana kila jeneza moja limebeba watu wawili. Na hii ni kwa sababu gani? Moja ni kutokana na gharama zilivyokuwa ghali hapa nchini Marekani za swala zima la kuwazika watu. Kwa hiyo hawa watu sita, kwa tukisema kila mtu mmoja tumtengenezee kaburi lake na jeneza lake, inaweza katugharimu yani sio chini ya dola 60,000 mpaka 70,000 kupitia hizo harakati ambazo zinafanyikaga hapa Marekani, kwa sababu mtu mmoja tu unaweza ukamzika kwa dola 13,000, 9,000, ni kutokana na cemetery ambayo umekwenda kuikodi kwa ajili ya kusimamia mazishi yenu na kwa ajili ya kufanya hayo mazishi yanayofanyika hapo. Kwa hiyo sasa kinachofanyika ni kwamba mimi nimekusogezea utata ambao kidogo watu wengi huwa walikuwa wakijiuliza kwa nini watu sita wamefariki kwenye accident na baadaye majeneza yamepatikana matatu, imekuwaje? Ni kwamba watu wote sita wamezikwa, ni kweli wako humo, na kila jeneza limebeba watu wawili. Alafu tena jeneza moja kwa exclusive inayokuletea hapa kupitia Manye Media ni kwamba jeneza moja hapo lina watu watatu. Mama ambaye alikuwa ni mke wa bwana huyu ambaye amefariki pamoja na familia yake, mama alikuwa tayari ana ujauzito pia tumboni. Kwa hiyo ina maana mama amefariki akiwa na ujauzito tumboni, mimba. Kwa hiyo ina maana mimba ni mtu pia, si ndio? Kwa hiyo kama mimba ni mtu pia, ina maana mama kafa pamoja na mtoto wake akiwa tumboni. Kwa hiyo katika jeneza moja lina watu watatu, ina maana kuna mama, kuna baba na kuna mtoto ambaye amefia tumboni. Kwa hiyo kutokana na hilo ndio maana nimekuletea ni exclusive na ni kitu ambacho si cha kushangaza, kwa sababu vitu hivi vinafanyika sana katika hii miji mikubwa iliyoendelea, na kwa wao sio big deal kufanya vitu kama hivyo, na hali ya uhalisia ni huo.
Kumbukeni sisi hapa ni wageni na tumekuja kwa ajili ya kutafuta riziki na maisha, lakini pia na kifo kipo nyuma yetu na kipo migongoni kwetu. Kwa hiyo kinapotukuta kama hivi, tunakuwa hatuna budi, tunapambana nacho na tunaenda nacho kama ilivyopangwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo niseme tu RIP kwa familia na poleni sana ndugu jamaa mliofikwa na msiba huu mzito mkubwa kusikitisha watu wengi pia, na inatuhuzunisha sana, na wote waliofariki hapa ni vijana pamoja na watoto, taifa la kesho. Kwa hiyo hatuna uhakika kama taifa la kesho kweli litakuwepo kutokana na vifo vinavyoendelea katika nyuso hizi za taifa la leo. Sasa tunapozungumzia taifa la kesho, maybe hatuwezi kuwa wote pamoja tukaishia pamoja kama mchanga, kutokana na hali halisi na matukio ya tabia za nchi na mabadiliko ya nchi na tabia za hali ya hewa na nini, magonjwa na nini hivyo. Na mwaka huu 2025 kuna utabiri mwingi sana umetokea kwamba kuna vifo vingi vitatokea, maafa yatakuwa mengi ya watu wengi, magonjwa makubwa makubwa na nini. Kwa hiyo be ready, inawezekana baada ya hawa tuliowazika leo ikawa ni siku yako wewe uliyekwenda kuwazika wengine. Hata mimi Mr. Diploma naweza nikawa ndo siku yangu inafuata, lakini bado tunamuomba Mungu atupunguzie ghadhabu ya kifo na atupunguzie pia na umauti huu, atulinde kwa sababu sisi hatuna chochote kabisa inapopangwa kutokana na uwezo wake Mungu. Mi nitaka tu nikujuze hayo na sina mengi. Endelea kusubscribe Manye Media, endelea kuifuatilia Manye Media, utapata habari za kweli kabisa na habari zilizokuwa za moto utazipata hapa. Usisahau kushare, kusubscribe pia kwenye channel yetu kwa ajili ya kutufanya na sisi pia tuishi hapa mjini, na endelea tu kuwaambia, kuwasambazia watu wengine kwamba bane Manye Media, ukitaka habari za kweli, habari zilizokuwa sahihi, basi nenda kaitazama Manye Media online TV kupitia YouTube yako ya simu yako ya mkononi, kwenye TV yako ya barazani ama sebuleni ama chumbani, popote uwepo kwenye mahoteli na nini, please hebu tupe lo shavu la kwenda kutupa hizo viewers na nini ili tuweze kuishi. Asante sana, mimi sina mengi na kutakia Jumamosi njema ya tarehe 4 2025. Ni siku ya siku 4 tu toka tumeanza tarehe 1 tu toka tumetoka mwaka mpya na mpaka leo ni siku ya 4 ya mwaka ndani ya siku 363 na mpaka 365. Mi sina mengi, niishie tu hapo na nikutakie unono na be careful kutokana na habari yanayoendelea hapa Marekani. Kwa mfano leo serikali ya Marekani imetuletea taarifa za kimbunga na snow zitakuwa nyingi, basi tuwe safe. Asante.